Karibu katika LokomaTv, nami ni Allen George. Nitakuwa nawe nikikupitisha direct kabisa katika kila nukta ya hatua ambayo huvitambui navyo vinakuja kufunguliwa mbele yako leo. Yaani leo ndio utajua ye mengi ambayo ulikuwa unadhani unayajua na huyajui. Aha. Nami nakuja na jina kubwa sana hapa East Africa, yani Afrika Mashariki, jina ambalo limeweza kutikisa East Africa nzima na Tanzania kwa ujumla kwa takriban miaka 20 na mpaka kufikia hatua hili jina kupandishwa uwezo na kuitwa legend. Tukisema legend lazima uelewe, kwa sababu wapo wengi ambao tumewaita malejendari, akiwemo marehemu the late Steve Kanumba. Na katika hao wapo wengi ambao wametajwa, nisimsahau hata Majuto, mzee Majuto ambaye tulimpa jina paka kumwita King. Ndiyo, hili jina umelisikia, lakini pia hukulitambua kama jina la kweli ni lipi, kwa sababu huyu mtu anakwenda kwa jina la Blandina Lilian Chagula. Naam, umejiuliza ni nani na umeanza kujiuliza ni vipi, kwa nini nimemuita legend na huku hili jina hulitambui sana. Naam, sisi tunamjua kwa jina la Johari. Tukisema Johari lazima utamtambua Charles Kanumba, lakini pia hutamsahau Ray Kigosi. Naam, Blandina Lilian Chagula alizaliwa mwaka 1984, lakini tarehe ni tarehe 28 mwezi wa 7. Ndiyo, nimekuambia wewe ambaye umezaliwa mwezi wa 7, umezaliwa na legend Johari. Johari alianza kung'aa katika mwaka 1998 katika kikundi ambacho kilimng'arisha ni kikundi cha Kaole Sanaa Group, na tamthilia ya kwanza kumfanya ang'ae Johari. Naye alianza kama wengine wanavyoanza. Tamthilia ya kwanza ilikuwa ni Jahazi. Jahazi ndiyo tamthilia iliyomfanya aonekane uwezo wake, lakini pia kuaminika na kuanza safari ndogo, yani safari ya kuanza kunyata na kunyata ili kufikia katika mafanikio ambayo wengi, yani yule mdogo wako, mama yako, kaka yako ambaye anahangaika kuigiza sasa hivi na kumtazamia Johari kama nyota ambayo alikuwa akitegemea naye atafika pale, naye alianzia huko. Alianza kwa filamu hiyo ambayo iliitwa Jahazi, lakini pia ilifuatia filamu ambayo ilimpa mafanikio katika nyanja tofauti tofauti, filamu ya kwanza kabisa ambayo iliitwa Tufani. Na kwa nini ilimpa mafanikio? Ndipo alipokutana na crew ambayo amekuwa akifanya nayo kazi mpaka kung'aa leo. Yaani nikisema crew hiyo lazima tayari kichwani ushagonga ni Ray Kigosi, lakini pia bila kumsahau marehemu Charles Kanumba, na ndio wote waliokuwa naye. Filamu hii alishirikishwa, haikuwa ya kwake, inabidi utambue hilo pia. Ndiyo, pamoja na yote ambayo alipitia, lakini pia usisahau naye alipitia changamoto ambazo ipo siku au ilikuwa ile siku ambayo alipigwa sana akiwa jukwaani akijifunza, na ndipo alipokata tamaa na kusema sanaa ataiacha. Naam, alifikia hatua hiyo, lakini pia alikumbuka kwamba mjasiri haachi asili na akiacha asili si mjasiri, wahenga walisema. Ndipo alipoamua kurudi kwenye sanaa, na ndiyo maana mpaka leo jina la legendary linatajwa likiongozana na jina lake. Ndiyo changamoto kubwa ambayo haipendi na wala hatamani kuirudia wala kuikumbuka kichwani kwake. Katika haya yote ambayo yalipitia, tusisahau aliweza kuchukua tuzo nyingi, na hizi ni tuzo chache ambazo nitazitaja kulingana na yeye alivyochukua na miaka, ili tuweze kuelewa ni mangapi ambayo yanaweza kukupa nafasi katika jamii na kuweza kujipa moyo kufika. Yani maana yangu, hata wewe ambaye una hustle leo, you can do it. Johari alichukua tuzo mwaka 2005 ambayo ilikuwa inasema upcoming, best upcoming, ambayo kwa Kiswahili tunaweza tukaiita, yani lugha yetu sasa badala ya lugha za kigeni, msanii bora anayekuja au anayechipukia.
Hatuwezi tukasahau tuzo ya mwaka 2007 ambayo ilimng'arisha na kufanya tuanze kumpa heshima kubwa zaidi, ambayo ilikuwa ni Best Actress ya mwaka 2007. Sitasahau hii siku. Ndiyo pia. Lakini pia siwezi kuisahau tuzo ya mwaka 2009 ambayo hii tuzo ilimfanya kupanda daraja na kuwa producer. Ndiyo hiyo ile tuzo ambayo alipewa baada ya kuproduce movie yake ya Revenge. Ndiyo movie ambayo aliproduce mwanzoni na movie ambayo ilimpa tuzo pia. Hatuwezi kusahau pia tuzo aliyochukua mwaka 2021, tuzo ambayo ilikuwa ni ya heshima, tuzo ya msanii aliyeishi miaka mingi katika sanaa ya uigizaji, tuzo ambayo ilimpa nafasi ya kuanza kumtambua kama legendary. Revenge ilitoka mwaka 2006 na katika filamu ambazo alishirikishwa ni zaidi ya 100, lakini katika filamu ambazo ameweza kuziproduce ni zaidi ya 57, lakini katika filamu alizoziproduce nitazitaja chache, nazo ni hizi: Bed Rest, lakini pia kuna The Shell, Long Hope, Shortcut, Behind the Scene. Hizi zote ni filamu ambazo aliweza kuziandaa Johari. Lakini pia amekuwa akishirikishwa katika filamu tofauti tofauti kama Johari, Yebo na nyingine nyingi. Lakini pia amekuwa katika tasnia zaidi ya miaka 20. Nikisema zaidi ya miaka 20, ameanza kuonekana kwa miaka 20 katika tamthilia na filamu katika soko la movie Tanzania. Yani tukisema soko la movie Tanzania, hawa ndio watu ambao waliweza kufanya soko la Tanzania filamu na movie kung'aa. Katika mafanikio ambayo ameyapata, amekuwa na mafanikio mengi, lakini mfanikio mojawapo ambalo ni kubwa na wote tunaweza kukubaliana ni fanikio la kumwezesha yeye kuishi kwa movie tu na si kitu kingine. Huyo ndiyo Johari. Johari, yani jina la kweli kabisa ni Blandina Lilian Chagula, naye ndiye huyu Madam Johari, legend tunayempenda. Na Lokoma TV leo tuliamua kukuletea uzalendo, kukuletea mtu wa kwetu ili uweze kutambua, na najua unahitaji kutambua mengi, nasi tutakujuza. Usisahau kulike, comment, bonyeza alama ya kengele ili kupata video itayokuja baada ya hii, kwa sababu tuna mengi na yote yatakuja. Lakini pia usisahau kucomment chini, kwa sababu bila wewe sisi hatuwezi kuwa hapa. Tunayo mengi na yote yatakuja kwa niaba yako.